Na Meja Simba na mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almas. Nataka tupige story mbili tatu za Simba Sport Club, lakini pia Meja atuambie bwana maoni gani mtani amechukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, ubingwa wa 30 ametangaza rasmi kunako siku ya hapo jana. Lakini Simba ukiacha Mapinduzi, ukiacha Ngao ya Jamii na kombe lile la Muungano hawajapata chochote, na msimu ndio unakwenda kumalizika hivyo, imebakiwa na michezo mitatu. Bwana kwema?
Ah, kwema, niambie.
Safi kabisa, uko na ujasiri. Yanga leo anasherehekea ubingwa, wewe uko na uzi wako wa Simba kabisa, umetulia safi.
Sasa nitafanyaje? Na ni kitu ambacho nakipenda, kwa hiyo hakuna namna. Kwa sababu mtoto akijisaidia kwenye kiganja huwezi kukata mkono. Inabidi unakomaa hivyo hivyo tu.
Na utaendelea tu kuvaa jezi yako vizuri tu.
Eh, anavaa si ni vazi tu, kwa sababu nimenunua mwenyewe, hajanunulia mtu mimi natinga tu wala sioni haya.
Mtani amechukua ubingwa wa 30 wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Ya, ni kweli ni haki yake, alistahili, na sisi wengine tangu mwanzo tulishaona kwamba namna ambavyo Yanga yuko serious na tukifanya mambo yetu kama tuliofanya misimu mitatu mingine, ina maana bado kuna misimu miwili mitatu mingine Yanga anaweza akachukua tena ubingwa.
Unamaanisha nini?
Wenzetu wamejipambanua katika namna ambavyo wako serious sana, namna wanavyo kila mchezo wanaoendea kama fainali. Sisi tuna masiara sana kwenye michezo ambayo tunatakiwa tufanye maamuzi, ndio michezo ambayo tunapoteza. Kwa mfano kama juzi kuna mchezo ambao tulitakiwa tufanye maamuzi ule na Kagera Sugar, tumeupoteza kiasi kwamba hata nafasi ya pili tena kuipata imekuwa kazi ngumu sana.
Wewe unaamini Simba yako ndio ina hali mbaya kiasi hicho, ama pia hata wapinzani ambao mnakutana nao na wenyewe sasa hivi wameongezeka ubora?
Hapana, sisi tuna hali mbaya kwa sababu Simba katika miaka ya karibuni au kwa mimi tangu naishabikia Simba, sijawahi kuona Simba ikigombania nafasi ya pili katika mazingira kama haya. Hii ni nafasi ngumu sana ambayo Simba sasa hivi tunayo na haijaanza sasa hivi. Hizi kelele za Simba zimeanza tangu msimu unaanza. Tulikuwa tunapiga kelele kuhusu masuala ya usajili umekuwa vibaya, mara katikati hapo watu wakawataka Mangungu na Try Again waondoke, manake si kwamba eti wapinzani wetu wako vizuri, ila sisi tuko vibaya, sababu mpaka tunaenda kugombea nafasi ya pili ambayo pia hatuna uhakika nayo, manake tuko ovyo.
Umesema hapo kwa Mangungu na Try Again, baada ya timu kupewa Mgunda tumeona kidogo matokeo chanya ama matokeo mazuri mmeanza kuyapata. Bado mnatamani tena uongozi uendelee kuachia ngazi ikiwa tayari furaha mmeanza kuipata?
Mimi binafsi nisharipoti naendelea kuripoti kwamba Mgunda hawezi kutosha kuifundisha Simba kwa sababu hata uongozi wenyewe wa Simba unalijua hilo. Mara kwanza walimpa timu, baada ya kumpa timu pia shida ni nini? Kwamba wanapompa timu wanamnyima facilities. Yaani wanampa timu alafu benchi la ufundi linakuwa dogo finyu. Kwa hiyo Mgunda hawezi kufanya vizuri kazi. Baada ya hapo wakaona hafai, wakamtoa wakamweka Robertinho. Robertinho akafanya fanya alichokifanya, baadaye wakamuingiza huyu nanili Benchika, sasa wanamrudisha. Kwa hiyo huyu ni caretaker tu, amepewa nafasi kwa sababu hakuna namna. Sababu sasa hivi huwezi kupata kocha wa ghafla ghafla. Kwa hiyo Mgunda hata wenyewe viongozi wa Simba hawamwamini. Kama viongozi wa Simba hawamwamini, hata mwenyewe siwezi kumwamini. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekuja kuchukua majukumu ya muda fulani alafu ataendelea na shughuli zake nyingine.
Msimu unakwenda kumalizika na mashabiki wa Simba kiu yenu ni kutamani Simba yenu ikifanya vizuri. Unadhani hili linawezekana kwa misimu ya hivi karibuni, na kama haliwezekani shida ni nini?
Shida kwanza haliwezekani kwa misimu ya karibuni kwa sababu hii timu yetu ili tuweze kufanya vizuri tunatakiwa tuibomoe yote tuitengeneze upya. Yaani sasa hivi sio kuweka kama gap kwa sababu ukiangalia sisi kikosi chetu wachezaji wengi sana wamechoka afu kwa wakati mmoja kwa sababu tulishindwa kufanya replacement kipindi kile tuko moto. Umeelewa? Unajua kitu kikienda juu sana mwisho wake kinaanguka ghafla. Kwa hiyo sisi tulishindwa kufanya replacement. Sasa matokeo yake kinachotukabili sasa hivi manake timu nzima karibia imechoka. Kwa hiyo ili kuitengeneza timu inahitaji hata msimu mmoja au miwili, sio ghafla kama unaweka chumvi kwenye nanili. Kwa hiyo nini cha kufanya? Sisi mashabiki wenyewe ndio tatizo kubwa la Simba. Yaani sisi ndio tunaoharibu Simba kwa sababu sisi ndio tuliomweka pale Mangungu na baadaye kumweka pia tukamnyima mamlaka ya utendaji. Yaani tukampa kwamba yeye awe kama mwenyekiti wa kufunga na kufungua vikao. Alafu huyo huyo baadaye tunakaa tunamlaumu kwamba Mangungu hatutimizii tunachokitaka. Mangungu hana nafasi yote kwenye Simba kulingana na katiba ambayo sisi wenyewe wanachama na mashabiki tumeitengeneza. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba sisi mashabiki kwanza na wanachama tubadilike. Tukishabadilika sisi, Simba itaendelea vizuri. Lakini bila sisi kubadilika mashabiki, Simba haiwezi kufanya chochote.
Kwa mara ya kwanza nimekutana na shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba ambaye ana mawazo tofauti, akiamini kwamba shida ya kwanza ipo kwa nyinyi wenyewe mashabiki. Wenzio wanalalamika na kusema kwamba shida ya Simba ni viongozi, kwa sababu hao viongozi ndio wamemleta Benchika, ndio ambao wanasajili, ndio ambao wamewaleta kina Fred, wameleta kina Jobe.
Hapana, sasa hao sasa baada ungewauliza mechi hizi ambazo Mgunda amepewa, ile tumeenda kuchukua kombe la Muungano, tukashinda mechi hizi mbili tatu. Ukiwauliza pale wasingekwambia kwamba Mangungu ni mbaya, wasingekwambia Try Again ni mbaya. Kwa hiyo unaona wenyewe hawajielewi. Sasa kama hawajielewi na unapokuwa Una tatizo afu ujue tatizo ni nini, maana yake ni tatizo zaidi. Yaani mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wao ni tatizo afu hawajajigundua kwamba wao ni tatizo. Ila mimi nishatambua kwamba tatizo la Simba ni wanachama na mashabiki wa Simba.
Sasa ndio imekwisha kutokea, Mangungu yupo madarakani, mashabiki mlikwisha kufanya maamuzi muda mrefu ya kumweka madarakani. Timu inatakiwa ifanye vizuri. Maono yako wewe kama mwanachama, kama shabiki?
Hakuna maono, yani maono si tubadilike, yani kwamba tuwe na misimamo. Yani tu, kama tunapoletewa mchezaji wa hovyo, kwa sababu sasa hivi ujue sasa hivi ya ulimwengu umekuwa mwepesi sana. Ukiambiwa na Bi Meja unaingia tu kwenye nanili kwenye mtandao unapata kila kitu pale, namba zake za simu, anaishi wapi, anafanyaje. Kwa hiyo hata tukiletewa mchezaji na si lazima tumtazame huyu mchezaji kweli, mchezaji kweli. Tumeletewa Fred, ukiangalia profile lake huoni kama anaridhisha kuchezea Simba, lakini anakuja alafu bado msemaji wetu anatuaminisha kwamba huyu mchezaji ni mkali, na nyinyi na sisi mashabiki tunakaa tunasikiliza maneno ya msemaji wetu, tunaishi nayo. Tukiishi nayo tunakaa tunasifia sifia vitu ambavyo sivyo, vile ndio vinavyotuumiza.
Lakini afisa habari yeye jukumu lake ni kuisemea mazuri klabu yake. Kwa hiyo hata kama pale ambako anaona kuna sehemu ya dema dema, lazima awaridhishe nyinyi wanachama na mashabiki.
Kazi ya afisa habari sio kuongopa. Kazi ya afisa habari ni kutoa habari kutoka kwenye timu kuwapa mashabiki na wanachama, si kuongopa, kutuambia kwamba mchezaji huyu atakapokuja hapa Tanzania sijui bahari itagawanyika pande mbili, maana huo ni utoto. Huo ni mambo ya kitoto hayo. Unajua sasa sisi ni watu wazima tunafuatilia mpira. Kwa unapotueleza kwamba huyu beki anapokuja hapa vionjo hivyo sasa vinazidi. Yaani kuna wakati wewe msemaji wa Manchester unamjua au wa Chelsea, umeelewa? Yaani ukiona sasa si unafanya kitu ambacho wenzako hawafanyi, alafu sasa unakifanya kwa kukizidisha kiasi kwamba mpaka inakuwa yani incredible, sio sawa. Vitu hivi vinakera. Mwisho wa siku sasa kitu unachokizungumza akishalabu kile ulichokisema. Hiyo beki aliyosema kwamba yeye sijui umeme utakatika sijui nini kitakafanya nini, ndio beki ambayo inavuja. Yaani kwa kifupi sisi Simba, yani beki yetu inaruhusu, yani kwa kifupi safu yetu ya ulinzi imeruhusu magoli mengi sana kuliko pengine hata Yanga.
Na ukianza ukichambua kikosi mpaka eneo la ushambuliaji, kikosi kizima kina mapungufu.
Yeah, of course hicho na sisi tulikuwa tunaona na vitu ambavyo vingine vilivyosemekana kwenye vijiwe vya kahawa, hata kilichomtoa Benchika ni baada ya kuona anafundisha wachezaji ambao hawafundishiki. Yaani kila anapojaribu kuweka mbinu zake anaona afadhali tu niondoke. Na inasemekana kwamba tangu ile mechi ya Al Ahly alishaamua kuondoka, sema alibembeleza bembeleza ili at least amalize malize ya mashindano mengine mambo yaende. Lakini kiukweli tuna wakati mgumu sana, na tusipochukua hatua sisi mashabiki na wanachama wa Simba, timu itakuwa iko vibaya mno.
Mnadhani hatua gani ambayo nyewe mnapaswa kuchukua na inaweza kaleta matokeo mazuri? Kuweka kikao, kuzungumza na viongozi, ama mna jambo lingine ambalo mnaliwaza?
Yaani kutumia fujo zisizoumiza. Yaani maana yake ni kuwaonyesha kwamba tunachukia wanachokifanya.
Mna nguvu pia.
Nope. Kuwaonyesha kwamba wanachokifanya tunakichukia. Yaani maana yake ni nini? Kufanya kwa mfano kama juzi kati kuna huyu mwenzangu GB64 alitoa kauli japokuwa ilikuwa ina ukali sana kwamba wakija viongozi si tuwafanyie vurugu, lakini sio kuwafanyia vurugu, ni kwanza kususa kuingia kwenye hizo mechi zao. Sio kwamba mimi nahamasisha vurugu, lakini yani mnapokuwa muingii kwenye mechi, manake mnakuwa mnatoa alert kwa viongozi wajue kwamba nyinyi mmenuna. Wakishajua mmenuna watakuja kwenye matawi kuwauliza nini mnachokitaka, kwa sababu Simba haiongozwi na wao tu peke yao. Mnapokuwa muendi kwenye viwanja, manake wao wataona sasa hapa inapoelekea hapa watu watatufuata majumbani, watatupiga. Kwa hiyo kwanza ni kususia kuingia kwenye viwanja na kuwaonyesha dhahiri shairi. Hata mtu anapohojiwa aonyeshe zaidi kwamba hiki wanachokifanyia viongozi wa Simba wao wanakichukia. Lakini kiasi cha kwamba tumeshinda Mapinduzi, tumeshinda Muungano, mtu anakuja kwamba ili kombe la Muungano ni kubwa kuliko ligi kuu, manake tayari hapo ushawapa vichwa viongozi kuona kwamba wanachokifanya ni sawa.
Na umezungumzia hapo kufanya fujo zisizoumiza ikiwemo kususa, na kweli mmesusa uwanjani hamji.
Haitoshi. Yaani tusiende kabisa. Yaani sio eti kweli wameenda wawili watu, yaani tufanye kama maandamano fulani ambayo ya amani. Umeelewa kwamba tusiende viwanjani, alafu pia tuwaonyeshe kwamba sisi wanachokifanya hatukipendi, yani hatupendezwi na wanachokifanya. Wengine sisi tunajitahidi kidogo tukipata nafasi kwenye media kama hizi tunazungumza, na kuna wakati hata viongozi wenyewe wanasusa, wanakelekwa, wanafanyaje, lakini tunapozungumza mara nyingi nyingi hivi nao wanajua, siku hata ukisikia Meja yuko kwenye radio wanajua sasa kuna jambo litatokea. Lakini asiwe Meja peke yake, tujumuike kwa pamoja, tulisemee timu yetu ili baadaye timu ikae vizuri.
Na mnaamini fujo isiyoumiza inaweza ikawaletea matokeo mazuri?
Of course yes, Yanga walifanikiwa katika hilo. Wao walifanya mara tatu. Mara ya kwanza walifanya kwa golikipa wao anaitwa Batezi Ali Mustafa. Tulicheza nao mechi, Kichuya alipiga goli la kona. Piga goli la kona, mashabiki wa Yanga walimfuata nyumbani kwake Albatezi. Wakamwambia tuachie timu yetu, tutakuchomea nyumba moto. Hawakumchomea nyumba moto, walimtisha tu. Lakini mwisho wa siku akaondoka alivyoondoka. Mara ya pili ikatokea kwa mtu anaitwa Imani Madega marehemu, Mungu amrehemu.
Wanachama wa Yanga walimfuata nyumbani kwake wakamwambia tuachie timu yetu kistaarabu, lakini sio kistaarabu kwa maana ya kundi la watu, hawakuwa na maana ya kutaka kufanya fujo.
Wale wenye busara.
Yes, yani ilikuwa kama ni vurugu, lakini vurugu yenyewe ukiona kundi la watu ile unakuwa unaogopa. Kwa akamwambia tuachie timu yetu. Akafanya hivyo. Mwingine huyu Mchunga naye watu walimfuata mpaka nyumbani. Tena inasemekana kwa Mchunga alikuwa yupo nyumbani, nadhani sio mama yake sio nani alikuwepo pale. Akapigiwa tu simu, bwana kuna kundi la watu limekuja hapa linakwambia tuachie timu yetu. Umeelewa? Kwa hiyo yeye mzazi wake alivyokuja Mchunga akamuuliza, bwana sikiliza, acha na vurugu vurugu, waachie tu timu yao. Kwa hiyo hivi natakiwa hata Simba tuende hivi kwa Mangungu na kina Try Again, bwana tuachie timu yetu. Inawezekana, ni simple tu, bila kuwa na malungu wala sime wala mishale.
Kuna sehemu nilisikia wazee wanasema kwamba sisi ndio wazee wa Simba, tukiamua kuwaondoa madarakani tunaweza kuwaondoa na mkatoka nyinyi wenyewe.
Hilo haliwezekani, hilo haliwezekani. Unajua kwa sababu gani Mangungu na Try Again wanashindwa kutoka wenyewe? Ni kwa sababu nyuma yao, unajua unapokuwa kwenye taasisi alafu taasisi ikagubikwa na sintofahamu, ukitoka kwenye hiyo taasisi ghafla binivu, yani ukangatuka, maana yake watu watakumonita kwenye vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Kwa hiyo wanahisi kwamba wakitoka wenyewe kwa kuamua, maana yake watakuwa na kesi fulani zinazowakabili, kwa sababu watu wataanza kuuliza bwana, kulikuwa na bilioni 5 ambayo tumepewa kwa ajili ya maandalizi, iko wapi? Kwa hiyo wanaogopa kumulikwa kwenye kesi, na ndio maana wanaamua kuzingangania zile nafasi ili tukutane kwenye kipindi cha uchaguzi tuwatoke kwenye uchaguzi. Unajua sasa hivi wakiondoka kwa kusema kwamba tunaamua kujiengua, maana yake watu watakao kaimu watakuja na kesi kwamba sawa nyinyi mmeondoka, lakini kuna hela fulani hapa, kuna udhamini fulani kwenye t-shirt. Umeona jezi ya Simba namna ilivyo, ina wadhamini wengi wengi. Kwa hiyo utakuja kuulizwa huyu wa mbele katoa shilingi ngapi, huyu wa nyuma katoa shilingi ngapi. Wakati huo wewe si ushajiweka pembeni, huyu aliyekuwa amekaimu hapa atakuja kwa visasi. Kwa hiyo Mangungu na Try Again hawataki kutoka kwa Simba kwa sababu wanahisi kuna kesi zitakuja. Kuna viongozi wa Simba walishapata kesi wakina Aveva, umeelewa, kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo unapotoka kwenye nafasi maana yake ni rahisi sana mtu mwingine sio kukulipizia tu kwa maana ya kutafuta mapungufu kwamba kwa sababu hautolewi kwa sababu ya uchaguzi, unatolewa kwa sababu timu inafanya vibaya.
Sawa sawa. Tumalizie, wape neno wana Simba wenzio katika nyakati hizi ambazo mnasema mpo katika nyakati ngumu.
Wanasema mimi nachokiomba tuungane, alafu tusiwe tunafuata upepo. Tukiona matokeo mazuri tunasifia kocha, tunanyamaza kuhusu Mangungu. Tukiona matukio mabaya tunaanza kutaka Mangungu aondoke na Try Again aondoke. Mangungu na Try Again wanaweza wakawa na kosa kwa sababu sisi ndio tumeweka pale. Simba ile hata nikiwa mimi au hata ukimchukua mzungu ukimweka pale, kwa namna ya system ya Simba ilivyo hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo Mangungu inaweza ikawa ana mapungufu yake, lakini sisi wanachama na mashabiki ndio tuna mapungufu zaidi. Yaani sisi wenyewe ndio tunaharibu Simba yetu.
Bwana Nabi Meja, mimi ni kushukuru sana.
Asante sana. Karibu, karibu tena.
Asante. Huyo ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba akitoa mtazamo wake kuhusiana na mwenendo wa timu yake kwa hivi sasa na akitoa mawazo yake ya kile nini kifanyike ambacho anaamini yeye mwenyewe mambo yanaweza yakakaa sawa pale Msimbazini. Jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na Meja, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.